Pewa zaidi ya bilioni 400 katika mwaka wa kifedha wa 2024/2025. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Kitaifa ya Bajeti, Ndindi Nyoro, ameeleza kuwa kiasi hiki kilifikiwa baada ya majadiliano na Seneti yakiongozwa na Naibu Spika Kathuri Murungi.
Kaunti kwa mara ya kwanza zimetengewa zaidi ya bilioni 400 zilizoafikiwa baada ya majadiliano kati ya kamiti ya Bunge la Kitaifa la Bajeti na Bunge la Seneti yaliyoongozwa na Naibu Spika Kathuri Murungi. Majadiliano haya yaliibuka baada ya Bunge la Kitaifa kuidhinisha bilioni 301.1 huku Bunge la Seneti likiidhinisha bilioni 415.9, suala ambalo lilihitaji suluhisho. Shirika la Hazina ya Taifa limependekeza kamiti la bajeti kupunguza pesa zilizotengewa ofisi ya Rais, ofisi ya Naibu Rais na Waziri Mkuu. Mwenyekiti wa kamiti ya Bunge la Kitaifa ya Bajeti, Ndindi Nyoro, alieleza kuwa kutakuwa na ongezeko kubwa la pesa zilizotengewa kaunti zikiafikia shilingi bilioni 400. Kamati ya deni la umma na uuzaji wa mali ya kitaifa iliyoongozwa na mwenyekiti mbunge wa Balambala Abdi Shuri Omar ilihoji katibu mkuu wa Hazina ya Kitaifa Daktari Chris Kiptoo na timu yake kuhusu maswali mengine mengi yanayohusiana na deni la umma, ikiwa ni pamoja na mipango ya Hazina ya Kitaifa ya kupunguza mfuko wa deni la taifa pamoja na mikakati ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ya serikali ili kupunguza mikopo.
Can we not bite the bullet and say we can't get that? Our deficit remains what it was, rather than just going to go the easy route and borrow, and then you're adding more into our public debt. So why don't you look at the option of making cuts rather than just going to the market to borrow more?
We undertake true fiscal consolidation, that we aim to match the revenues with the expenditures. And that for the expenditures, we only have quality expenditures. We try to manage.
Kamati hii itaendelea kufanya vikao zaidi na washikadau wengine kama tume ya huduma.